Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Mwijaku ni mmoja wa watu ambao wamekuwa karibu sana na Harmonize, na ikizingatiwa kwamba Harmonize ndio mtu ambaye yuko mdomoni sana kwa Mwijaku, na ukizingatia kuhusiana na swala zima la mahusiano yake pamoja na Kajala aliweza kuongea vitu kadha wa kadha. Sasa Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Insta story wa Instagram ameandika haya: nakupenda sana Kajala, asante kwa busara zako na maneno mazito ulionihusia jana. Asante shemeji yangu mpendwa. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mwijaku. Sasa hatujajua ni kitu gani ambacho kinaendelea baina ya Harmonize pamoja na Kajala. Wengi wamekuwa wakijiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa sababu inasemekana kwamba baada ya penzi la Posh Queen pamoja na Harmonize kuvunjika, basi Harmonize ameweza kurudiana na Kajala kwa sababu Kajala ndiye alikuwa na mahusiano na Harmonize mpaka akaja kuachana na kuwa single, then akaja kuwa na Harmonize. Sasa haya yalikuwa maneno ya Mwijaku. Sasa katika hii post ya Mwijaku bwana aliendelea akaandika kwamba ameniambia nipunguze kihelehele. Asante shemeji yangu mpendwa, I love you dada K. Sasa maoni yalikuwa kama ifuatavyo. Mmoja kaandika, mimi naona nikiandika haitoshi. Nimerekodi voice note. Mwingine anasema baba wa mbinguni tafadhali gusa. Mwingine anasema kwamba kweli usiwaamini watu wanaokutana bila nguo. Usiwaamini kwamba watu wa pengine wanaweza kuachana, usije kuamini hata siku moja. Wanasema yani wakirudiana na Mwafolo da atakuwa alijiga kweli. Huyu Kajala mtu wa maana kabisa. Ila nilikuwa nawapenda jamani, mimi nitafurahi kama wamerudiana, maana mashabiki nao pia wameonekana kutia baraka. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.